Tusafiri na maandiko tuweze kuelimisha shahada ilikuwa inatumikaje na wakati husika. Baadaye tukiangalia habari za shahada zimezungumziwa katika Qur'an, zimezungumzwa katika aya mingi, lakini kama Waislamu hatuna shida sisi na shahada, itabidi tupenyeze katika kitabu cha pili, tutafute hizi shahada ilikuwa inatamkwaje, shahada ilikuwa inatamkwaje, na lengo na sababu la Mwenyezi Mungu kuleta manabii na mitume walikuwa anawaleta kwa sababu gani? Hii nikianza na kitabu ambacho kwamba ni cha Biblia. Mwalimu, kinifungulia kitabu cha Kutoka 20:1 ama nifungulie Kumbukumbu la Taurati 6:5. Anzia.
Kumbukumbu la Torati 6:4 inasema Shama Israelo Adonai Eloheinu Adonai Echad. Inasema
Hebu rudia tena usije ukaononge kiwadalo wewe.
Shama Israelo Adonai Eloheinu Adonai Echad.
Shama Israelu lama ehe ehe,
Yaani kusema sikiza, ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
safi kabisa. Ehe, ndiyo.
Inaendelea nasema, nawe mpende Bwana Mungu wako.
Unaona, unaposema shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, yani hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yeye anapewa Taurati, na katika Taurati anaambia aambia wana wa Israeli, anawaambia nini? Mwalimu anzia, hebu nisomee 21 mzuri.
21 kitabu cha Kutoka nasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ehe. Nini? Ehe. Unaona, Mungu sasa anamwambia Musa, mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, yani katika nchi ya utumwa. Endelea.
katika nyumba ya utumwa.
Ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe. Yani usiwe na miungu mingine, la ilaha illa Allah, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Hii ni shahada ilikuwa inakuja wakati husika, wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, mtu alikuwa anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah. Wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam alikuwa anasema, mtu alikuwa anatamka shahada, kisha anaambiwa Musa ni wakati husika anatamka shahada, maanake anasema Musa ni mtume wakati husika. Sasa mtu akikuuliza vipi nyinyi Waislamu mtu anatamka shahada, unamwambia shahada ilishaandikwa katika kitabu chako, lakini maskini ya Mungu, kwa nini wewe mwenyewe hujatokea kuona? Lakini ili mtu sasa, huyu mtu kama hino aweze kutamka shahada, ni mtu wa sambuli gani? Qur'ani sura 2:213. Soma mwalimu.
Pili 212.
Kana nas
Pili 200
13.
213 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. Inasema nini?
Naam.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Unaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Dini kama hii sasa, nani alikuja nayo? Na huyu ndiye alikuwa kiumbe cha kwanza ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba alimuumba yeye. Baada ya hapo sasa ndio ili utamke shahada. Ni kitu gani kinafanya sasa wewe uweze kutamka shahada wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila anayezaliwa anazaliwa hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Ima wazazi wake ndio watamfanya mtu kama huyu, ima wamfanya awe Myahudi au awe Mkristo. Sasa ukiwa Myahudi au uwe Mkristo, sasa ndiyo inakulazimisha wewe ili utamke shahada urudi mahali ulipotoka wewe. Soma.
Aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndiyo. Unaona, kumbe huyu Adam sasa tunaelezwa, huyu ndiye alikuwa katika wanadamu, ndiye alikuwa kwanza katika kuumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam, alimuumba katika dini ambayo kwamba ni dini ya Uislamu. Baada ya hapo sasa kuna jambo likatokea, watu wakaanza kutalifiana, wakaanza kutarafikiana kama tunavyoona katika serikali yetu. Mnaona wengine kwa sababu unaingia na wewe, mimi siwezi kaa pamoja na mtu fulani, au unaona kuja mimi siwezi kaa pamoja na mtu fulani, anajitenga pembeni. Sasa pamoja na hiyo watu wakaanza kutalifiana. Walipoanza kutalifiana, nikafata
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Unaona sasa, kumbe Adam alipozaliwa yeye au alipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliumbwa akiwa Muislamu. Baada ya hapo sasa watu wakaanza kutalifiana. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayekuwa anazaliwa akiwa Muislamu, ima wazazi wake yeye ndio watakayemfanya awe Myahudi au awe nani? Awe Myahudi awe Mkristo. Haya Mwenyezi Mungu anathibitisha katika Qur'ani sura 30 aya yake ni 30. Niweze kumalizia. Hii ni mada pana sana, mada ambayo kwamba inataka mtu akae chini aje au yani apate elimu ya kutosha, si elimu ya kupambanya kijuujuu. Soma mwalimu.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ehe. Unaona, baada ya Mwenyezi Mungu kusema Nabii Adam alikuwa na dini moja, sasa Mwenyezi Mungu anatuambia si Waislamu, elekezeni uso wenu katika dini iliyo sawa sawa. Ndio.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu
Ehe. Yaani kumbe Uislamu, dini hii ya Kiislamu,
inawafikiana barabara
kumbe dini ya Kiislamu inafikiana barabara, inafikiana barabara na umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu.
na umbo la binadamu.
Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anasema alladhi khalaqa sab'a samawati, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba, na mwanadamu ana mashimo saba katika mwili wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaridhisha sala tano, na mwanadamu ana vidole vitano katika mkono wake. Hii ni elimu kubwa sana, tuwezi kufafanua tukamaliza. Leo mtu unapotaka kuvuka barabara wanakwambia tangulia kuangalia wapi? Angalia kulia ukielekea kushoto. Mwanadamu anapoanza kula anaanza kulia akielekea kushoto. Mwanadamu anapoanza kutembea anaanza kulia akielekea kushoto. Mpaka leo chupa ya maji unapotaka kuifungua unaanzia kulia ukielekea kushoto. Mpe rasmi nikuitie mwalimu wako. Rasa, habari gani? Unasikiaje Uislamu?
Ha?
Unasikiaje Uislamu unaofundisha?
Iko fair?
Iko fair. Kila kitu kimewekwa na wakati wake na mipangilio. Lakini kwa sababu mimi sikuwa katika nini, nataka nikuachie mwalimu ulikuwa naye jana, lakini sisi majenzi na kuomba kesho ukipata nafasi tuweze kupatana tupelekane kimajenzi majenzi, sawa?
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, wenzetu walipigana jihadi mwezi wa Ramadhani, mbona tunakaa hivyo hivyo?
Soft soft. Soft soft, soft soft.
Soft soft, Sheikh. Wenzetu walikuwa ashidda wal kufar na jihadi zilipiganwa katika mwezi wa Ramadhani. Wakati mmoja nchi ya Iraq ilivamiwa na wao mabazadait wanaitwa matartar, wakawashika wakashika wakapiga Waislamu, lakini ilipofika mwezi wa Ramadhani wakapata nguvu, waliwatandika tarehe 17 aliyoshinda Mtume katika vita vya Badri. Hawa hawa wakashinda katika nchi ya Iraki katika karne ya 17, tarehe 17 wakashika, wakampata ule kiongozi wao, anajua vile alifanya. Kwa hivyo Waislamu wanakuanga ni watu wana nguvu, energetic, wamechangamka ndani ya Ramadhani hata kuliko siku zingine. Lakini sasa hivi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unafikiri kama shaka siamu ni ibada. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Huu ni mwezi wa takwa, unazidisha iman. Zadamu imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Leo hata wale hatuonekanangi msikitini, alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani tunaonekana. Inaonyesha ni mwezi wa takwa, ni mwezi wa uchamungu, ni mwezi peke yake Ibilisi amefungwa. Ibilisi amefungwa. Kwa hivyo hakuna mtu kusema shetani sio alifanya nini. Haya, mpe rafiki yangu Evans.
Yeah.
Evans. Evans, jana tulisema tuzungumzie mambo matatu. Tuanze na Biblia, Paulo,
Savior, Yesu, Paulo, Yesu na Yeah.
Savior. Savior. Ukatuambia wewe unaamini Biblia kitabu cha nani?
Zote.
Ukaniambia unaamini Biblia kitabu cha nani?
Mungu.
Mungu. Hebu sikize ile adha ya Qur'ani. Mwalimu wangu, Suratu Dukhan aya ya kwanza ya pili. Soma mwalimu. Sura 44, anza hapo.
Naam mwalimu. Inasema ni baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Hamim.
Hamim.
Na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha Ndio.
Kwa yakini.
Kwa yakini.
Tumeteremsha Qur'ani.
Ati
tumeteremsha Qur'ani.
Rudia tena.
Kwa yakini. Kwa yakini. Tumeteremsha Qur'ani.
Ndio.
Katika usiku uliobarikiwa. Bila shaka sisi ni waonyaji.
Hiyo nafikiri ni tafsiri tu. Hebu soma kwa matini yake. Inna anzalnahu
Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna kunna mundhirin.
Mpe. Evans. Hapo kuna swali unataka kuuliza?
Concerning yenye umesoma.
Inasema hii Qur'ani imeteremshwa na nani?
Sema tu ni Mungu.
Ni Mungu ameiteremsha akampa mja wake Nabii nani? Muhammad, ili iwe ni uonyaji. Kwanza iwe ni uonyaji na iwe ni mwongozo. Nataka usikize vizuri, sitaki nikuongezee kitu. Mpe huyo Qur'ani 285.
285. Inasema ni baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
285, 185 Suratul Baqara.
Inasema nini? Mwezi huo,
Mwezi huu.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge,
Mwezi huo mliambiwa mfunge, ambaye ni mwezi wa Ramadhani
ni mwezi wa Ramadhani, ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani.
Twende.
Hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili.
ndio ndio Mpe. Aya ya pili inathibitisha Qur'ani inatajwa kwa jina kuwa ni kitabu kimeteremshwa na nani? Na Mungu, ili kiwe uongozi kwa watu chenye kupambanua kati ya haki na batili. Qur'ani 10:1. Alafu nimpe mic.
Qur'ani 10:1.
Ndio.
Inasema ni baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. 10 aya yake 1.
Ndio.
Inasema nini? Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu.
Hizi ni aya za kitabu Chenye hikima.
chenye hikima. Je, ni ajabu kwa watu wa kwamba tumefunuliwa, tumeleta wahi.
Je, Mwenyezi Mungu anauliza wanaona ajabu kimefunuliwa, imeletwa wahi kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
mtu miongoni mwao kuwa
mtu miongoni mwao. Kwa hivyo hiki kitabu kilifunuliwa kwa mtu anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea. Alafu anasema kama wanashaka, aya ngapi? Nasema kama wanashaka walete sura 10. Hashara.
Suratu Yunus.
Ni hiyo hiyo tu. Ni hapo hapo tu inafuatana. 24 angalia.
Aya 24.
Inaonekana umekula school fees rafiki yangu. Hii tunapitia kila siku. Inasemaje 24?
Inma mathalu hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa siyo.
Teremka. Ngapi?
30.
Ama niangalie mwenyewe. Ni hapo hapo Abdullahi. Abdullahi, pesa ya duksi ulikula? Ni hapo 30, angalia, ni hapo hapo, ni hiyo sura tu.
Suratu Yunus.
Ulikuwa mzuri, tunaendanga vizuri, lakini unaniangusha. Alafu hiyo namwambia hapo, alafu ameshakula bwana.
Am yaquluna iftarah qul fatu bi surati min mithli.
Ehe. Ah, sawa.
Na inasema nini?
Aya ngapi?
38.
38. Ehe.
Je, ndio wanasema ameitunga?
Je, wanasema ameitunga Nabii Muhammad hii Qur'ani?
Sema, hebu tungeni na nyie mlete sura mmoja mfano wake, na waiteni muwezao kuwapata waje, isipokuwa Mwenyezi Mungu wa kuwasaidieni kama nyinyi mnasema kweli.
Sema, hebu ehe, ndio, ehe, ili ehe. Kwa hivyo mpe, nafikiri nimemaliza fitna. So tuna discuss Qur'ani inajieleza kama kitabu kilichoteremshwa na kikapewa mtume anaitwa nani?
Muhammad,
Kama vile kitabu tunajua kuna kitabu kinaitwa Torati kilipewa mtume gani?
Musa,
Na Zaburi
David,
na Injili.
Yesu.
Sasa tuambie hii Qur'ani inakuja kuwaje iwe maneno ya Mungu? Aliteremsha nani na alipewa mtume gani?
Qurani ama Bible?
Sio wewe, Bible tunaizungumzia Bible.
Oh, all right. So,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikuje ama nikutafute kwa simu? Nilikuwa safari nimekuja jana.
yeah,
Twende. Twende twende mwalimu.
yeah. Habakuk. Unatafuta kitabu ya Habakuk.
Habakuk atakusaidia ndio huyo.
Yeah.
Habakuk unajua ni ya Waluya, watu wakula kuku. Inaitwa haba. Haba unajua kwa Kisomali haba moja, haba mbili, sasa haba ya kuku. Walichanganya Kisomali na Kiluya. Hali yake. Au nimekosea? Si unasemanga haba moja? Haba kuku, yani haba moja ya kuku. Hatari wallahi. Ehe. Tumalize hiyo. Alafu Waislamu, ako wapi mwalimu wangu hapa? Waislamu niliambia nitafanya kitu na jana.
Kwa Kiswahili ni Habakuki.
Habakuki.
Habakuki 2:3. Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 3.
Ndio. Twende.
Anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ndio, ndio.
Maana njonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Alright, so hii ni the book of Habakkuk. Iko enshrined in the Bible. Now, kulingana na Habakkuk anasema ni Mungu alimwambia aandike chini kitu yenye anaona, na hiyo kitu yenye anaona watu wengine wataisoma, na hata kama ikikawia, hata kama ikikaa kabla haijafanyika, haitakawia, lazima itafanyika na haitakuwa uongo. Sawa. So from this verse, this is one of the book in the Bible. So from this verse, in my learnings, nasema, first is not to pick the whole book, this book only. It says that according to Habakkuk, ana argue that it is God who told him to write. Na akamwambia haitakuwa to write what he sees.
To write what? What? Aliandika nini?
Yeah, so this is his book, Habakkuk.
Ama kitabu gani? Habakuk. Na sisi tunajadili nini?
Tunajadili Biblia.
Ndio nakuuliza, nani alipewa, aliteremshiwa Biblia akaandika? Kwa aya Qur'ani imesema wazi. Hii nini?
Quran.
Qur'ani ni kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu katika usiku wa baraka, si ni kweli? Akasema tena ameiteremsha huo mwezi mlioambiwa mfunge, ambaye ni mwezi wa Ramadhani, sawia na mwezi ambaye tuko ndani. Ndiyo iliteremshwa hii Qur'ani. Lengo lake ni nini?
Ku make it right ama
Mpe huyu arudie. Mwalimu rudia 185. Changamka Abdullahi.
Mwalimu.
Uchangamki rafiki yangu, unanipeleka sokoni.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
5.
185 Inasema mwezi huo mlioambiwa mifunge ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili.
Ndio. Ndio. Mpe.
Kwa hivyo lengo la kuteremshwa Qur'ani, it was to be a guidance to mankind and a criteria of judging between the right and So the Quran is very clearly, it is very clear that it was revealed first of all to be a guidance to mankind and a criteria that if you want to know the falsehood, you have to read what?
Correct. wrong. The Quran.
And if you want to know the truth, you must read So hiyo ndo lengo la Qur'ani kuja.
the Quran.
Imetajwa kwa Qur'ani kama kitabu kilichoteremshwa, kilichokuja, lengo ni kiwe mwongozo kwa watu. Aya nyingine inasema ili kiwe ni kitabu chenye kupambanua kila linalohitajika. Sasa tunaijadili, ukasema wewe jana kwa maneno yako ulituambia Biblia kitabu cha nani?
Mungu.
Hebu tupe aya Biblia kitabu cha Mungu.
So wewe hapa hivi umesema Musa alipewa kitabu cha Torati.
Ndio, sio mimi nimesema.
Yeah.
Mpe huyo Malaki 1:4 ama ni 4:1. Mpe huyo usikize.
Inasema ni Malaki Malaki 4:4.
4:4 Malaki, sitaki kuongeza maneno yangu, sitaki kuweka maneno.
Inasema ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
mtumishi Natoa ushahidi wa pili, Qur'ani, fungua yote. Musa alipewa Torati.
11:110.
Sitaki kwenda mambo mingi, sitaki kupiga chenga. Mimi natoa aya. Natoa aya, natoa andiko kwa Biblia.
Inasema nini?
Inasemaje?
Baada billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Na kwa yakini, na kwa yakini Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao, na kama si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako kuwa hawaangamizi.
Na kwa yakini tulimpa ndio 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 Sasa imetaja kitabu, ni kitabu gani?
Sasa
Nipigie 6 4 mia na ngapi?
6 4
Sio 4 63.
4 63.
Wewe
163.
163.
163. Wewe Abdullahi.
Inasema nini? Tumekuletea wahi kama tulivyompelekea Nabii Nuhu
Tumekuletea wahi nama tulivyompelekea Nabii Nuhu
na manabii wengine baada yake,
na manabii wengine baada yake kina Ibrahimu na wengine,
na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na kama tulivyompelekea Isa na Ayubu na Yunusu na Harun na Suleiman na Daudi tukampa Zaburi.
ndio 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 Bado haijataja Musa kapewa. Ona leo unanichanganya.
11:110, hiyo iko sawa kati hapo mwanzo. Soma hiyo kidogo alafu wacha hapo.
11:110.
Inasemaje?
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini
Torati. Nataka maana kumetaja Torati kwa jina, ndio mimi ninatafuta ili nimdhibitishie huyu kuna kitu ninachokitafuta. Sijui ndio vile tulikula school fees ya madrasa. Amna. Ramadhani ndio mwezi wenyewe kabisa, ndio mwezi ule sawa sawa ambaye mashallah. Kwa ufupi tumpe, tampatia tu. Kwa hivyo tunakuta Musa alipewa kitabu kinaitwaje?
Torati,
ambacho alipewa na nani?
Mungu.
Na Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa Qur'ani, si ni kweli? Ambaye kimetajwa ni kitabu na kikawekwa malengo ya kupewa yeye ili kiwe ni uongozi kwa watu, si ni kweli?
Correct.
Nikauliza swali ndogo, ili Biblia iwe kitabu cha Mungu, wapi Biblia kitabu cha, kwa andiko gani ulilipata wewe Biblia kitabu cha Mungu?
Sasa tafadhali utanipea like 2 minutes nijibu ile.
Nitakupa hata 3 minutes ninyamaze.
All right, nice. So according to my investigations, according to my research, all right, the Bible,
Aye, nimekuona Saidi. Sasa hii yangu ya iftari au ya muhadhara? Ah, yangu eh. Jazakallahu khair, Mungu akuzidishie. Maana kuna mtu hapa Saidi, wewe Mluya usije kusema mimi si Mluya wa kwenu, aniga Somali wale. Nipewa iftari. Haya. Somali Jerere.
the Bible is like a concoction of books. There are more than 66 books here. Ama at least there are letters here, there are scrolls. Kuna hiyo Torati hapa ndani, kuna hiyo Zaburi. There are every kind of books that nimesikia Quran ina mention. Zote iko kwa Bible. David was given Psalms, which is ni Zaburi, iko kwa Biblia. Moses, Musa alipewa Torati, Kulingana na Quran, hiyo Torati iko kwa Biblia. Maprofet walipewa vitabu zao pia, hizo vitabu pia iko kwa Biblia. Now, that's why inasema it is a concoction of books where different authors or different writers or different people who are given books by God walichukua hiyo vitabu vyao na zote zikawekwa kwa Biblia. Ukisoma kulingana na history has it that Genesis to Leviticus ama Numbers iliandikwa na Musa, hiyo ni Torati. Then kuna Psalms iliandikwa na David, iko kwa Biblia. Then kuna Injili. I think Quran huwa inaita Injili kulingana na vile nimesoma soma, inaita Injili. So ni Injili yani kwa Kiswahili, which kwa English tuna translate inaitwa gospel, the good news. Now the good news, in as much as it is not exactly that Jesus wrote, but kulingana na gospel inasema the gospel according to Matthew, according to Luke, according to John and according to Mark. So hizi gospel, hizi vitabu nne inaongelea Yesu na inaongelea vitu yenye Yesu alifanya, vitu yenye Yesu alisema, vile Yesu alikufa na vile Yesu alifufuka. Inasema kila kitu yenye Yesu alifanya wakati alikuwa anaishi, vile alizaliwa hadi vile alikufa hadi vile alifufuka. Now, since the gospel speaks about Jesus and Jesus speaks in the gospel that the gospel speaks of him, it means Yesu pia alikuwa na Yesu alifunza na hiyo mafunzo yake ndio Injili. Kama vile nyinyi mnaamini na Musa, nani, Muhammad alipewa kitabu na Mungu, lakini Muhammad in as much as alipewa kitabu na Mungu, ye pia alifunza. Na kwa Quran naamini kuna mafunzo ya Muhammad.
Hakuna.
Hakuna
Mafundo ya Muhammad inapatikana katika kitu kinachoitwa hadithi, vitabu vya hadithi.
ya hizo hadithi
Kuna mafundisho zake hayo unayokiona hapo mia filmia, letter to the letter, ni maneno yametoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu.
All right.
Sasa maneno ya mtume ili kutufafanulia na kuelewa yanapatikana katika vitabu vinaitwa vya hadithi kama Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan ya Abu Daud na vingine na vingine na vingine.
Correct. Yes. Yeah.
Sawa, ziko katika hizo vitabu, lakini huwezi kupata maneno ya Mtume Muhammad wapi?
Yeah. All right. Kwa Quran. Okay.
Kwa Qurani huwezi pata hata moja, hata huwezi pata.
Okay. All right. Now, since yenyu iko kwa hadith, lakini mkisoma hadith mnaiamini hadith, si ni kweli? So maneno ya Yesu pia iko kwa the gospel according to Mark, Matthew.
Angalia, dakika 3 umechukua na nusu.
Uliniambia utanipea dakika yenye nataka ama? You gave me the liberty.
Uliomba mbili nikakupa tatu, lakini nimeona nimefurahi umesema Biblia is a concoction.
All right. Now, I'm sorry. Correct.
Hebu eleza watu kwa Kiswahili manake nini?
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambao uliandikwa na waandishi tofauti.
Oh, na waandishi tofauti.
Correct.
Unaweza kumbuka ni mwaka gani waliandika na nani aliwapea ruhusa ya kusanya vitabu vya manabii waviite Biblia?
First I was born in 1986.
Eh?
Nilizaliwa 96. But so siwezi kusema hivi.
Ulizaliwa 96. Lakini si umesoma?
Lakini kulingana na history, yeah, kulingana yeah, according to the history, they say that the Bible, ama all books of the Bible combined, it was written between the year 700 to the year 50 after Christ.
Halo? Kulingana na history. Wacha nitumie lugha ya kijensi.
All right.
Wakati wa Musa kulikuwa na Biblia?
Hakuwa na Biblia.
Wakati wa Daudi kulikuwa na Biblia?
Kulikuwa na Torati ya Musa.
Wakati wa Daudi kulikuwa na Biblia?
Torati ya Musa.
Jibu tu, kulikuwa na Biblia ndio au hapana?
The whole thing haikukuwa. Yeah, the whole thing haikukuwa.
Yes. Wakati wa Yesu kulikuwa na Biblia?
The whole thing haikukuwa.
Haikukuwa.
Correct.
Mpe huyo Mariko 1:14 nieleze hiyo maana yake nini. Kisha wewe unaniambia gospel iliandikwa, unieleze, nataka unieleze wewe. Kwa hivyo automatically Biblia is a concoction na sitokufinya tena, tumeshaelewa. Is a concoction, ni kitu watu walikusanya, the authors are anonymous, in which year is anonymous. Wenda kupeleka polepole tu, maana kama sawa, endelea. Mwambie uko hapa, alafu tuje kwa Paul. Ndugu zangu Waislamu, takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi nataka niwaachie walimu wengine ama hata nitaendelea.
Allah.
Nafikiri umetueleza Biblia ni concoction na mambo mengi umeyazungumza. Kwa hivyo hiyo tutafuta, hatuwezi sema Biblia ni kitabu cha Mungu. You cannot, huwezi kukusanya kitu ukamwekelea Mungu.
No. You never haukuniallow nimalize submission yangu.
Tushaelewa, unajua umetoa Habakuki, umeshamaliza.
Zi.
Tunataka kwenda to the next step. Sasa hebu nikuulize, wakikusanya machokora town wote uambie wewe ni baba yao, ni kweli?
All right. Kama ni baba, mimi ni baba yao.
Nakuuliza ni kweli awe niambie tu binafsi.
Is it?
Wakusanywe machokora huko uambie wewe ni baba yao.
Hiyo haiwezi kuwa ukweli.
Haiwezi kuwa ukweli. Waislamu takbir.
Lakini
Haya, tuje katika swali la pili. Ilikuwa Paulo ama tuingie Savior?
Whatever.
Anakuuliza wewe which one? Ukasema Paulo ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ambaye una ushahidi.
Eh.
Tapatia mwalimu wangu dakika 10 10 hiyo, moja moja. Nani amekuja mbele? Anwar. Eh? Dakika 10.
Cheki.
Huyu anasema Paulo mtume wa Mungu. Huyu.
Sikia, can I nimalize, finalize 1 minute?
Ya nini? Ufinalize Biblia mtume Paulo.
Ya Biblia.
Ah, finalize.
All right.
Mwalimu pumzika. Nataka dakika 10 zako. Paulo mtume wa Mungu. Alafu nije kuna bado Savior. Maliza, tunakupa time. Sisi hapa we are so democratic.
Generous. All right.
Sisi tunaungana tu. Si unaona Raila wameungana na Ruto serikali ya 2027.
Hivyo ndo vile inafaa.
Sasa hii walikuwa KICC.
Ah, kwenda huko.
Ah, umewakataa. Huyu ni Gen Z. Haya.
So vile nilikuwa nasema ni concoction, which means is the combination of many books. Na nimesema kulingana na Quran pia inasema Torati ilipewa kwa Musa na Mungu, Zaburi, Injili, Jona, sijui Yohana, hizo zote.
Ah, hakuna mahali imetajwa. Ni Injili, Taurati, Zaburi na vitabu alipopewa Ibrahimu, ndio nikatoa aya mwisho. Mpe huyu. Mariko 1:14 nilikuwa nimetoa.
Utachukua minute yangu.
Ah, nakupatia miniti yako alafu nikusimamishie mwalimu.
Mariko 1:14.
Yeah, Mariko 1:14.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Eh. Ehe. Na kuiamini Mpe. Maneno ya nani haya?
Ya John, ya John.
Hapo nani anazungumza?
Yes.
Rudia tena. Mwalimu soma tusichoke.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ehe. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Ehe. Tubuni na kuiamini. Mpe. Yesu anasema Yohana ametiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akifanya nini?
Kihubiri.
Akihubiri, akiambia watu watubu na kuiamini nini?
Injili.
Kwa hivyo wakati wa Yesu anahubiri nini?
Injili.
Ilikuwa ya Mathayo, ya Luka ama Yohana?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Kwa hivyo kumbe injili ilikuwa ya nani?
Ya Yesu.
Na ile tuko nayo kwa Biblia ni ya nani?
Ya Yesu, but no, check. Am I supposed to answer in yes or no? Am I supposed to explain?
No, you are supposed to answer yes or no and then you explain.
All right, yes, that means you have to give me time, right?
Yes, I'll have to give you time.
Correct. Now,
Injili ambayo iko kwa Biblia ni ya Yesu au ya Mathayo?
Mathayo,
Ni ya Yesu au ni ya Marko?
Marko.
Na wakati Yesu yuko mwenyewe anaihubiri nini?
Inafaa ni explain. So umesema inafaa ni explain.
Yes, anataka ni clarify kitu alafu explain.
Anahubiri Injili. Correct. Anahubiri Injili.
Wakati Yesu yuko mwenyewe anaihubiri injili aliyopewa na nani?
Mungu.
Ile iko kwa Biblia imekuja ikaandikwa na watu wengine baada ya nani?
Yesu.
What can you explain there?
Yeah, I can explain that first Matthew,
Ongea kidogo na sauti, wewe ni Gen Z.
naweza explain kwa sababu Matthew alikuwa mwanafunzi wa Yesu kulingana na Biblia.
Matthew.
Yeah, correct.
Huyo aliandika. Are you okay?
No. John, si Matthew, John.
Hata huyo John, huyo John,
John, no, John was the disciple of Jesus.
John was never. The person who write the book of John was not the divine.
Yeah.
Aliyeandika John na Mark ni mtu ngapi?
Sasa, okay, now,
Mark ndio anaitwa John and he was a writer and he was not among the disciple of Jesus.
the Bible, the gospel is four. First, the gospel according to Mark, according to Matthew, according to Luke, and according to John.
Oh, according to Mark. According. What is this according? Uh-huh.
So those are four people. So you cannot say that two books is written by one man because
It's written by one man, which is called Mark John. Ukitaka nakupa aya. It is not me, it's the scripture.
you are yeah, let's just continue because you and me says that it is the gospel according to John. So it's either we follow what you say or we follow what has been written, because there is a law of contradiction. It is either it is true or it is false.
So from your perspective, is it true or false?
That is now, from my perspective, if the Bible say it was written, it is the gospel according to Matthew, then it is according to Matthew.
What is this thing you call Bible, Bible? What is it?
Yeah, that's
Because it's not found anywhere, which is a concoction.
no, the Bible, me and you and other people, tumekuja na kwa understanding that the Bible is a combination of different books, right?
Oh, it's a combination.
Of different books combined in one cover.
Ndio. Okay.
And that's why they called it the Bible. That is first. Secondly, we've said that those
Ndio nikakuuliza, okay, wacha nikuache, I see you are very innocent.
yeah, correct.
Okay, jieleze tu alafu tuende kwa subject ya pili.
Secondly, we've said that these books were written by different people
In different times.
in different times.
Unfortunately, is it found in one book?
It is fortunate, not unfortunate.
It's unfortunate because people cannot be in different times and then vitabu zao zipatikane kwa kitabu kimoja. It's unfortunate.
Now, that is the most fortunate thing in the world.
Yani, let me tell you, let me explain this. Babu yangu, he died in 1984. My great grandfather died in 1818, in 1918.
All right.
And then unaenda kwa bank unakuta signature yao ya babu yangu alikufa 1918, ya babu yangu alikufa 1984, ya baba yangu alikufa 2018, alafu na yangu unataka kutoa pesa. Is it that not forgery?
Forgery.
Eh?
Hiyo ni forgery.
Si ni forgery? Kwa sababu watu ambaye hawako wanawezaje kusign check in 2025 mimi nikachukue pesa?
Yeah. Now, this is now the thing. If, for example, no, it's not unfortunate.
It's so unfortunate, si ndio?
You see, that is yours, this is mine. Fortunate to me, unfortunate to you, which is just okay. Sindio? Now, you have said that, hata tutumie example yako. Babu yako wa 1918 alisign akasema shamba ya alikufa, but akona signature yake ya 1918.
Alikufa 1918. Inaweza kutumika babu yangu akiwa amekufa, signature yake inaweza kutumika.
Let me continue. Now, baba yako mwenye pia
Babu yangu sasa, my great grandfather, grandfather, yes, in 1984.
your great grandfather died 1818. But alikuwa na sign. That is an example, right?
Babangu akafa 2018.
Then your grandfather died in 1984.
84.
Ye pia alikuwa na sign.
Ndio.
All right? Then your father, unfortunate, that is now unfortunate, that your father died in 2018. All right? Now, pia alikuwa na sign. We can say that through the history, hii shamba, what's your name kindly please?
Salim Deda.
Yeah, hii shamba ni ya Salim Deda. Kwa nini? Kwa sababu historically great grandfather wake ako na sign hapa, grandfather wake ako na sign hapa, na baba yake ako na sign hapa. So we can have the hard evidence that even though these people occurred in different times, they own the place. And that is why this place has their sign. We can, yo, tume agree.
We agree. Kwa hivyo ikiwa itakuwa ni authentic.
Yeah, correct. So,
Kama hii shamba ni moja, babu yangu aliweka, great grandfather aliweka signature.
Correct.
The grandfather akaweka signature.
Correct.
My father akaweka signature.
Correct.
Ikawa hii shamba ni moja, it belongs to who?
To Suleiman.
Kwa sababu kunafuata history wamefanya nini?
Ameweka signature.
Lakini Biblia ina signature.
Now, ukiangalia the Torati inaongelea Mungu mmoja.
That's not the way we reason.
No, we reason by signature.
That is not the way we reason.
Signature is not the language.
We don't reason. Kwa sababu kama ni signature inafaa kuwa ya nani?
Inafaa kuwa ya Mungu. Oh, ya Musa.
Ya Musa. Kwa sababu yeye ndiye alipewa nini?
Alipewa Injili.
Alipewa Torati, ambaye ndio mwanzo huko mbele miaka zaidi ya 4000 ndio akaja Daudi.
Alipewa Torati, ya. Injili iko kwa akili. Correct.
Daudi akapewa kitabu kinaitwaje?
Zaburi, Zaburi.
Akaweka nini?
Saini.
Signature. Kwa hivyo ni ya Daudi.
Yeah.
Kwa hivyo Musa na Daudi wamewachania miaka 3000 na mia ngapi?
Yeah, saba.
700. 3700 years.
Correct.
Daudi na Yesu wamewachania miaka mia ngapi?
Yeah. 700.
700. Akakuja na injili ambaye anaihubiri mwenyewe akaweka. So these are different books in different times ambazo you cannot come and combine them in a known year uziweke pamoja.
Saini. Correct. Now, can I ask you a question?
No, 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 listen, haiwezi. Kwa sababu gani? Kuna kitabu kama cha Esther.
All right.
Esther ni nani kwa Biblia?
Alikuwa mtu kwa Israel.
Mtu wa Israel.
Yeah.
Kuna mtu kama Ruthi. Ruthi alikuwa ni nani katika Israel?
Correct. Alikuwa mtu tu bado kwa Israel. Yeah.
Lakini vitabu zao ziko wapi?
Kwa Bible.
Unaweza sema ni ya Mungu?
Now, those are historical books.
Historical books, eh?
Correct.
Paukwa pakawa, sahani ya mchele giza, ya mwizi baskeli.
They still are history. Kwa mfano, kuna hadith.
Ah, ngoja tuache hiyo. Naona tumemaliza. Sikutaka wajua I'm feeling mercy to you. Nataka nikupe research ukafanye sana. Kwa sababu hii naona hututamaliza. Kwanza neno Biblia, it is not being appeared anywhere.
Haujanipea 1 minute na ulini promise.
I'm giving you 2 minutes.
All right.
Hakuna mahali popote unaweza kutoa verse katika Biblia ambayo inataja Biblia. Biblia is just a cover, something that was stamped on top. Sijui kama unanielewa. Na hata sasa hivi mfano hizi nguo zetu tunavaa, si kweli? Zinakuanga na nini? Na lebo. Ukifungua hapa utaona kuna nguo inaitwa Hugo Boss. Si ni kweli?
Yep.
Inaambiwa made in China.
China.
Utakuta nguo lebo hizi, hata nguo tumevaa zina lebo na zina mahali zimekuwa made. The country na vile zina, ukiangalia unakuta historia yake. That the Bible you cannot trace the history. It's anonymous.
All right, now, inafaa nichukue 2 minutes hii ama?
Chukua 2 minutes. Hiyo ndio final, haturudi kuzungumzia hiyo.
Yes, now this is my sub kind of
Submission, si ndio? Your last submission.
yeah, but usi interact, usi interject.
I won't interact.
All right? Now, as we vile nilisema hizo Zaburi, Torati, Injili, acha tuweke Injili kando. Zaburi, Torati, Jona, yote imesemwa Quran Mungu alipeana. Now, Zaburi iko kwa Biblia. Quran iko kwa Biblia, si Quran. Torati iko kwa Biblia. Jona ako kwa Biblia na vitabu zingine. Now, Injili imeandikwa na Marco, John na hao wengine Matthew and Luke. Now, in this gospel according to Luke, for example, wanaongelea Yesu na vile Yesu alifanya. John anaongelea Yesu na vile Yesu alifanya. Matthew the same, and then Luke the same, Mark pia the same. So they all speak about what Jesus taught, what Jesus did, and everything that contains his life. That means that is the Injil. If in this book there is where Jesus taught, and what Jesus taught is the Injil, then that is the Injil. If in this book there is the Torati yenye Mungu alipewa, then na iko kwa Bible, then that is the Torati, it doesn't change. The reason why naweza kuwa na doubt ni yenye unasema oh, historical, historical, but that is why it is the book of God, because it has the history of mankind, especially the history of Israelites, in whom all those writers that yenye tumesema wote walikuwa Jew. Na kwa Biblia wanaitwa Israelites. They were Jewish. Moses was Jewish, Abraham was Jewish, John was Jewish, all those people were Jewish. And that is why this other book, like for example, the book of Ruth and Nehemiah, all those people, it is the history of the Jewish. So that's why I believe it, because I believe that it is the true history, and then the Torati, the Injil are also true, having been backed up by the Quran. All right? Now that is my submission, and that is my faith. Now, unaweza ukini convince that if you convince me beyond reasonable doubt that the Quran will have the same impact.
Okay. Doubt, yes. Let me just discuss about two people.
All right.
Mark and Luke. Were they disciples of Jesus?
Nope.
Which year did they came?
What?
Which year did they appear after ascension of Jesus to heaven?
I think it was between 30 before Christ. After Christ, I mean.
30 after Christ is when they appeared.
All right. Yeah.
Na wanakwambia maneno ya nani?
Yes.
Do these four gospel concur? Do they concur each other? Or do they support each other?
Yes.
These four gospels.
Yes. Yes.
Zina support?
Yes.
Mpe huyo. John 3:16.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Ehe.
Whoever believes in him should not perish, eternal life.
But have mpe. Hebu nitolee hiyo aya kwa Matthew.
Sir, the book talks about Jesus.
No.
That is the most important.
Simple. Listen.
And necessarily.
For so God loved the world, he gave his only begotten.
Yes. Son.
Whoever should believe in him shall not, but have eternal, everlasting.
Perish. Everlasting life.
These are revelations, si ndio?
Yes.
Ni maneno ambayo yamefunuliwa. Hebu nipe hiyo aya kwa Mathayo ama Luka ama Marko.
Hakuna.
Kwa nini hakuna?
Kwa sababu
Na Yesu mwenyewe anakuambia ushahidi ya mtu mmoja hatuwezi kufanya nini?
hatuwezi kuamini.
Mpaka wawe wangapi?
Wawili ama watatu, watatu.
Au wangapi? Kwa hivyo hiyo tunaipiga.
Ah, huwezi piga yeye. Check. Hiyo no.
Umeona siasa vile inaenda? Ngoja, unaona vile siasa inaenda?
Wewe unanipoteza.
Mimi sikupotezi.
Alikuwa anaongelea nani?
Ngoja, boss, kuongelea kunatakikana ushahidi kwa sababu huyu John, nimekwambia John Mark ndio anaitwa John.
Musa.
Huyu John na Mark ndio ni mtu mmoja. Ukisoma katika Acts of Apostle 20, listen.
I don't get it.
Unajua wewe unataka kuargue out of assumption. Mimi nataka kuargue from the point. Na nikupe evidence.
All right. All right.
Mtu kama Luka, sikiza, mpe moja moja Luka. Alafu namalizia hapo. Unanidrag tu, wewe chukua shahada ndugu yangu, uje mengine tutamalizia msikitini.
Kitabu ni cha Luka 1:1.
Biblia ni concoction mwenyewe umesema na tumemaliza. Twende.
Inasema mwalimu, kwa kuwa
Huwezi kusema ati mtu leo sisi wazungu ndio wanazungumzia historia ya Kenya, wanazungumzia historia ya Afrika. Hawa watu walikuja wakatunyanyasa, wakaua baba zetu, wakaiba mashamba. Wanaweza kukupa the accurate history? Waislamu, inawezekana. Hata mtu wazimu inaweza ingia kwa akili. Hawa wazungu walikuja wakachukua baba zetu wakawapeleka slave, wakatuibia mashamba, wakatucolonize, kisha wanatuletea history, wanatusomesha kwa shura. Eti a man was an ape. After millions of evolution akakuwa katika mkia, akakuwa mtu. Nyinyi kwa Biblia mnatuambia Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Mungu alikuwa ape? Mpe ajibu.
There's difference between Darwin.
No, no, no. We are not talking about that. We are talking about the history.
Yes, Darwin says theory. That's a theory.
Darwin ni history ambayo tunafundishwa, si ni kweli?
It's a theory.
Is a theory ambayo tunafundishwa kwa history.
Yeah, correct. Yeah, correct.
Si ni kweli?
A theory is not proved. So we cannot argue on something that is not proved.
We are not arguing, we are just trying to internalize na kuprove something.
Internalize. Yeah.
Hawa wazungu, we niambie kweli wewe kama Elvis Evans. Hawa watu ndio walikuja wakatucolonize.
Correct.
Wakakuja wakaiba resources zetu. Mpaka leo wanatuibia. Wakarudi wakageuka wakatuambia Yesu anaokoa. Na Biblia inasema usiibe. Na waliyetuibia kina nani?
Wazungu.
Kisha wanatuletea history. Hiyo history inaweza kuwa accurate?
Depends.
Wewe jibu, inaweza kuwa accurate from your perspective?
No, from my perspective, I'm saying it depends on the fact.
No, no. I'm just want to give me an answer. You cannot let me hanging. Is it accurate? Is it correct or incorrect?
According to what I've studied, it is correct.
It is correct.
Correct.
So you are an ape. Mpe huyo, tushamaliza.
No. That's a theory.
Kesi kwisha bwana, kesi kwisha. Moja moja Luka tumalizie hapo.
Inasema mwalimu 1:1 Luka.
Ehe.
Inasema mwalimu, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi walile nayo tokea mwanzo.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Walivyo Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Mpe. What do you understand from that? What is the context of that?
The context is that Luke, after kufanya uchunguzi yake, now is writing to Theophilus.
So it was an investigation.
Yeah, research. That's like the way I did my research.
Ni research alifanya. Oh.
Correct.
So it was not an inspiration.
It was a research.
It was a research. Out of research unauliza wauza watu paukwa pakawa, sahani ya mchele. Hapa kulikuwaje? Hebu nikuulize, saa hii mimi naitwa Salim Deda vile niko hivi. Ikija 50 years after mimi nimekufa, alafu aulize mtu kudescribe Salim Deda, anaweza kupatia 50 years after my death?
If I will be there, I will describe.
Na hajaniona na hakukuweko, na anaambiwa anieleze Salim Deda.
Kama hajaona ataniuliza kama nitajua. Akiulizwa saa hiyo saa hiyo hawezi, lakini akiambiwa ende afanye uchunguzi, akuja aniulize Salim Deda ni nani, nasema Salim Deda alikuwa na mandevu kama mimi, alikuwa ni Muislamu, alikuwa anapenda Uislamu na alikuwa anaeneza Uislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Akienda kuuliza ule atamwambia Salim, maana mimi sikujui vizuri. Atasema, akiuliza wewe atasema Salim Deda alikuwa passionate kuhusu familia, alikuwa passionate kuhusu kusaidia watu na pia kuchanga pesa ili kununua Quran.
Eh? Iko, nafikiri imekamilika.
Sasa so in as much as akiniuliza, I will tell him what I know, na akiuliza huyu kwa mfano tuseme anaitwa Muhammad, aulize Muhammad atamwambia.
Time ya kwenda kufa. Ah, naona walimu wangu. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na version yake.
Ya, kila mtu atakuwa na version yake in respect to how the researchers went.
Ndio. So mtu atakuwa ni kama vile Nation, kuna tukio limetukia. Nation wanasema accident imetokea, watu wangapi wamekufa?
Wawili.
Watu wawili na Masai moja.
Standard inasema accident imetokea, wamekufa watu wangapi?
Watatu.
Inakuja Daily People inasema accident imetokea watu wangapi?
Tano.
Watu wangapi?
Tano.
Watano, si ndio?
Yeah.
Na hivi ndio unaonanga hata kwa magazeti, si ni kweli?
True.
Kwa hivyo hawawezi kuwa na accurate information.
It's never 100%.
It is never 100%.
Correct.
That is it. Umeona eh?
Yeah.
Lakini maneno ya Mungu is perfect 100.
What? No, but it's reliable.
Maneno ya Mungu ni 100%
Percent. Perfect.
perfect.
100.
We don't disagree on that.
Never.
Lakini ya mwanadamu haiwezi kuwa nini?
Can never be 100.
Sasa Biblia ni maneno ya Mungu au ni watu waliandika?
Watu waliandika maneno ya Mungu.
Kwa hivyo haiwezi kuwa accurate kama maneno ya nani? Waislamu takbiri. Haya, tuje kwa Paulo.
Asijakubali.
Unajua
Hamja ni convinced, but we are trying to learn, all right?
hatu convince. Yeah, we are trying to learn. We are not here about to convince you.
Now, yeah, correct. Now,
Tunajaribu kulearn, lakini baadaye unaweza kureflect as we go on, tutakuwa tunaulizana.
hata nyi pia mreflect.
Unaona, we have nothing already, we are reflecting. Ndio unaona tuko hapa kwa sababu tumesoma tukapata usahihi. Kama mimi especially, I'll take my example. Baada ya kusoma na kufanya comparison, nikaamua kuchagua kwa sababu Qur'ani hakuna neno la mwanadamu hata hili. Ndugu yangu, mpe mic. Hakuna neno la mwanadamu hata hili.
Moja.
Mote ni maneno ambayo yamefunuliwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ni accurate, ni correct and ni perfect. Ni perfect kwa sababu
I have a
jamani, kuna fujo gani hapa?
gombano gombano.
Qur'ani ndio unaambiwa na sisi tunajivuna. Tunajivuna tena. Mwenyezi Mungu sikiza alivyosema. 4:2, naona walimu wangu na wachokesha. 4:82 Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu anavyojipiga kifua.
Niko na swali baadaye.
Sikiza hiyo, sikiza hiyo. Naona hii tutamaliza jamani. Tuacheni tumfundishe Waislamu waelewe. 4:82 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Evans, hebu sikiza hiyo andiko la Qur'ani. Sio andiko, aya ya Qur'ani. Qur'ani haina andiko, ina aya. Biblia ndio ina maandiko na mistari.
Inasema mwalimu, hawaizingatii nini hii Qur'ani,
Hawaizingatii nini hii Qur'ani?
na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka, bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka, bila shaka lafu nyingi mpe. Kwa hivyo Qur'ani na jinadi inasema lau ingekuwa haijatoka kwa Mwenyezi Mungu tungepata nini ndani yake?
Khilafu,
Contradiction. Ikhtilafu ni contradiction. Kwa hivyo Qur'ani is free of.
contradiction.
Je, Biblia ina contradiction?
As in,
Qur'ani inayo contradiction yoyote, anything?
unajua sijasoma Quran. So I can't argue on that. I can agree.
You can.
I can attest that what he's saying that haina contradiction.
Ndio.
Naweza kusoma hii script inasema haina contradiction.
Ndio. Sasa angalia.
Personally sijasoma Quran. So siwezi jua kama iko na contradiction ama hapana.
Okay. It is free of contradiction, maana inajieleza. Na sisi tunataka kukupa miaka 3. Lugha gani unaeleza tukupe Qur'ani ukasome? Lugha gani? Kiswahili, Kiingereza?
English.
English. Uko tayari tukupe ukasome? Utafute contradiction. Miaka ngapi tukupatie?
2 months.
2 months.
Yeah.
Haya. Moha, tutapata ile, kuna ile Qur'ani ambayo ni English tu ile. Kama juzi ile nani alimpea ule msichana Anwar. Tunaweza ipata ile Noble Qur'ani English tu. Free. Utaleta lini ama tukupandishe pikipiki ukalete?
Mpandishe pikipiki.
Nipandishe pikipiki. Ah, wacha apande akalete, ndio ukienda huko mauti akikupata tuwe tumekupa ushahidi. Moha, nenda chukua pikipiki alafu uje mimi nitalipa. Nenda akupeleke akurudishe. Hiyo tushamaliza, si ni sawa?
All right.
Alafu baadaye mimi nataka kukupa kitu kwa Biblia.
All right.
Katika hizi gospel mpe huyo 28:8, 28:1. Mathayo.
28:1 inasema mwalimu, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalini na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Inasemaje? Hata sabato ilipokwisha, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili mpe. Wanatuambia kuhusu kufufuka kwa Yesu. Mathayo anatuambia ilipokuwa alfajiri na mapema walienda watu wangapi?
Wawili.
Mariamu mamake Yesu na Mariamu Magdalena, Mariamu wa pili.
Na Mary Magdalene. Yep.
Wakaenda kulitazama nini?
Kaburi.
Mpe huyo. Twende kwenye Marko 16:1.
Inasema mwalimu, Marko 16:1 inasema hata sabato ilipokwisha kupita,
Inasemaje? Ndio. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama
Mariamu Magdalini na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
na Salome Mpe. Hapo inatugeuza kule ni Mariamu mamake Yesu na Mariamu Magdalena. Si ni sawa? Hapa tunakuta Mariamu na Mariamu mwingine na nani?
Salome.
Wangapi? Mathayo anatuambia wangapi?
Wawili.
Hapa ni wangapi?
Watatu.
Mpe huyo 24:1 kitabu cha Luka.
24 inasema mwalimu, 24:1 kitabu ni cha Luka.
1.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
Inaendelea ikisema,
Tosha, mpe. Hapo imetaja wangapi?
hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
Ndio. Haijataja idadi, mpe. Haijataja nini?
Namba idadi.
Inasema tu walifanya nini?
Walienda.
Mpe huyo 21 kitabu cha Yohana. 21 ama 21?
21 kitabu ni cha Yohana. Inasema mwalimu 21, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalini alikwenda kaburini alfajir.
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalini mpe. Wangapi?
Moja.
Hiyo kwa lugha nyepesi unasema ni nini?
Si contradiction.
Sasa nataka kukuchanua.
In short, inaitwa different perspective of writing. Yeah, ukubali ama usikubali ni sawa tu, but that is my take.
That is your take.
Yeah, that is my take.
Enda uangalie Awake ya Jehovah Witness ya 2014. You can Google 2014. Unaambiwa King James peke yake ina 50,000 contradiction. 50,000. Not perspective. Contradiction. Awake ya 2015 ya Jehovah Witness, enda angalia Awake yao. Inaambiwa au Google tu the contradiction in the Bible, alafu uone vile utaletewa. Mimi nakupatia tu kionjo because you are very innocent. But go and do the research. Mimi nimekuachia hiyo. Tuje kwa pili ya kesi ya pili. Niwapee walimu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mbona Waislamu mko dhaifu? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mbona mnakuwa dhaifu dhaifu hivi? Ah, Shekhe Somba na kwani ni punishment? Si sasa ukilete hapa jamaa tunamchangamkia shekhe wangu. Kwa hivyo Waislamu, nafikiri mimi nitakaa chini ni walimu, kuna mada ya pili ya nini? Ama huyu ana swali, hebu mpe huyu. Ah, kwani mtu ana kanzu ana swali? Huyu ana kanzu, hebu mpe nisikie huyu. Nasikia kuna mtu anasema.
Habari yako?
Mzuri.
Yes. Niko na swali.
Na kanzu hivyo?
Yeah.
Bwana unanishtua. Ngoja kwanza tuelewe. Unajua tunaambia huyu wa kanzu. Mimi kwanza nafikiri hapo umetoka kusali asiri, saa hii unavuta tu radi, subhanallah. Walhamdulillah. La ilaha. Unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses.
Yeah.
Moses, hebu nipe. Naona unang'ara kabisa Moses. Ama ndo umekuja kabisa leo tunaenda pamoja msikitini?
Ah, leo sasa nimekuja nikiwa serious.
Ukiwa serious eh?
Yeah.
Ah, swali gani unalo?
Kwanza nataka kwanza hebu 61:6 Quran 61:6.
Ngapi? Qur'ani 61:6. Amenunua hii ni mpya, hata hajasaidiwa. Ni mpya kabisa. Na suruali yake eh? Amenunua jana na pesa yake. Hebu mwalimu waambie hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani jana kijana amekuja na mfuko wake, kanzu mpya iko kwenye makaratasi.
Alaikum salaam.
Nikamwambia jaribu, kasema hapana, kesho ndio siku yenyewe. Na ng'ara, mnamuona?
Ai. Aya Moses 61:6 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad.
Inasemaje? Ndio. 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 Jina au
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Ndio. Na vitendo vyake, ndio. Wote ni vizuri sana, mpe.
Tunaona hapo kwa mfano wakati sisi Wakristo na Waislamu tunakubaliana ya kwamba Yesu ndiye Masihi. Wayahudi wanakataa, lakini tunaweza thibitisha kwa vitabu za Wayahudi ya kwamba Yesu ndiye Masihi na kwamba kuna yale ambayo yalikuwa yametabiriwa na manabii waliotangulia ya kwamba Yesu atakuja na atakuwa yeye ndiye Masihi.
Ndio.
Mimi swali langu ni hili, jina Injili Gospel inatafsiriwa kuwa ni habari njema. Muhammad anatuelezea ya kwamba Yesu alipokuja hapa duniani alisema anakuja kuwapa wanafunzi wake
Huyo si Mtume Muhammad, hiyo ni maneno anapewa Mtume Muhammad kutoka kwa nani?
na Allah.
Na Allah. Kwa hivyo mjuzi ni nani?
Yeah. Ni Mungu.
Ni Mungu. Ndiye anamfahamisha Mtume Muhammad kuwa katika Injili alikuwa ameteremsha utabiri wake wa kufanyeje?
Ndio. Yeah. Ya yeye kukuja.
Ya kuja. Si unaona eh?
Yeah, yeah.
Kama vile katika Taurati kuna habari za utabiri wa kuja nani? Yesu. Si ni kweli Masihi?
Yesu, Yesu, yeah. Yeah, ndio.
Kuwa kutakujia Masihi.
Yeah.
Kama vile katika Isaya vile vile. Kwa hivyo kulikuwa na utabiri.
Isaia sana sana, yeah. Yeah.
Kwa hivyo Mtume Muhammad anaambiwa utabiri uliopatikana katika kitabu gani?
Ya Injili, yeah.
Injili. Sasa swali ni nini?
Swali langu ni, unajua sasa kama saizi tunaweza ambia Wayahudi wao wanakataa.
Ndio.
Sisi kwa Wakristo kunao ambao Wakristo walikuwa wame kwa sababu hiyo ndio mtume anasema gospel, yeah.
Sasa sababu gani ya Wayahudi kukataa Yesu si Masihi? Sababu gani? Lazima wana sababu.
Wanazo sababu, wanasema kwamba Yesu kuna yale mambo ambayo Masihi alikuwa aje afanye, Yesu hakufanya.
Ndio.
Sasa nasema hivi mimi swali yangu katika sasa katika Ukristo na Uislamu, kunao Wakristo walikuwa wametarajia kutakuja mtume baada ya Yesu, ikiwa hizo ndizo habari njema, kwa sababu ya kizungu inasema good tidings.
Ndio. Yes.
The good news yenye tunaelezwa hapa katika Qur'an ya kwamba Yesu alikuja na hizo good news ya Muhammad.
Walikuwa na waacha hata Wakristo, hata Wayahudi walikuwa wanajua kuna mtume amebashiriwa atakuja, walikuwa wanajua. Na Wakristo walikuwa wanakuja, wanajua. Ndio alipotimizwa Mtume Muhammad, kulikuwa na Mkristo mmoja pale Maka alikuwa akiitwa Naufal, Waraka bin Naufal.
Baraka.
Very good. Kumbe unajua. Na akasema hapana, habari zako tumeziona katika kitabu gani?
Injili
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na translate Injili kwa lugha gani? Ya Kiarabu.
ya Kiarabu ama ndio
Si umeelewa? Na alikuwa amehakikisha ameziona habari za nani?
za Yesu, za Muhammad.
Kwa hivyo za Muhammad. Kwa hivyo Wakristo walikuwa wanajua kuna mtume atafanyeje?
Atakuja.
Na Wayahudi pia walikuwa wanajua kuna mtume atafanyeje?
Atakuja.
Atakuja. Walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua kabisa, kwa sababu imeandikwa katika Injili na ilikuwa imeandikwa katika Taurati. Walikuwa wanajua kabisa. Mpe huyo ushahidi 43 13:43 Suratul Rad. Suratul Rad. Hiyo ndio tunamalizia, tunaenda na.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Alafu ule kijana alisilimu hapa, nimeona tanguana, sijui yuko wapi ule kijana. Tukampatia jina Muhammad. Yuko. Changamka. Changamka nishuke nipatiane mic.
13 13
13:43 aya mwisho. Suratul Rad.
niko hapo mwalimu, inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na wanasema waliokufuru,
Inasemaje? Na wale ambao wanasema, yani makafiri peke yake ndio wanasema wewe Muhammad si mtume sallallahu alaihi wasallam.
wewe si mtume. Inaendelea ikisema
Endelea.
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Sema kwanza, ushahidi unaohitajika ni ushahidi wa nani? Wa Mungu. Endelea.
kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye ilmu ya kitabu.
Na pia na yule mwenye elimu ya kitabu,
Kila aliyeisoma Taurati, Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo alayhi wasallam.
kila aliyeisoma Taurati, ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpe. Kwa hivyo naye Qur'ani inathibitisha utabiri wa Mtume Muhammad uko katika kitabu gani?
Taurat, Injili,
Na katika kitabu gani? Na baadhi ya Injili Mungu amenukuu utabiri wa Nabii Muhammad katika nini? Injili.
Injili,
Umeona? Mpe huyo 757. 757, sikiza.
757 inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ambao wanamfuata mtume
Sikiza vizuri. Ambaye wanayemfuata mtume nabii aliye ummi ambaye ni Nabii Muhammad is unlettered prophet who cannot write and read.
nabii aliye ummi sallallahu alayhi wasallam, Asiyejua kusoma wala kuandika,
Balwa Asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu.
atafundisha mafundisho miracle scientifically in the 7th century, mafundisho ya ajabu ya Uislamu, the creation of man, vile anakuwa mtone sperms, anabadilika anakuwa damu, anabadilika anakuwa nyama, nyama inawekwa structure mifupa, alafu inavalishwa nyama. In the 7th century inafundishwa 21st century. Twende mwalimu.
Mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao
Ehe, ndio ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye tosha mpe.
katika Taurati na Injili, ambaye anawaamrisha mema.
Hii ni ushahidi wa pili. Watu wa Torati walijua habari za nani?
Za Muhammad.
Watu wa Injili walipata utabiri wa nani?
Wa Muhammad.
Wewe unasemaje? Walijua kabisa, walijua. Ndo nimekujibu swali, walijua, walikuwa na uhakika. Na ndio maana wale Wakristo kutoka nchi ya Najran waliposikia Muhammad amekuja ni mtume, wakafunga safari watu 70, mabishop, mapadri, wacha maumena.
Sasa nawajua hao.
Na wale wanakujanga hapa ni maumena, wakiingia kanisani wanakaa nyuma. Wale wenyewe wazito, watu 70, kwa sababu walikuwa na Injili na walikuwa wanajua kuna mtume atakuja, wakataka kwenda kuhakikisha kama ndio huyo mtume aliyefanyaje, aliyetabiriwa.
Alikuja. Ndio.
Na wakakuwa na maswali wakamuuliza kulingana na ule utabiri walikuwa wameusoma katika kitabu gani?
Ndio.
Injili. Na baadaye ya kuwajibu wakataka kuleta ubishi, akawaambia basi tusimameni, leteni watoto wenu na wake zenu, na mimi nilete watoto wangu na wake zangu, na tusimame mbele ya Mungu tuombe laana ishuke kwa yule anayesema nini?
Ndio. Ndio. Ishushe laana. Uongo.
Urongo. Ai, wale Wakristo wakaangalia zile vile wameambiwa ni ukweli, wakaenda wakarudi.
Ndio.
Waliporudi wakafanyaje? Wakasilimu.
Wakasilimu. Mimi nimesoma hizo habari. Nasikia sasa hapo hapo kwa kusilimu, kwa sababu mimi najua hao na jirani waliambia Muhammad, wewe kaa na venye unaamini na sisi tukae venye tunaamini.
Sio kweli. Baada ya ule mjadala walienda.
Haya, naona hapo.
Baada ya ule mjadala walifanyaje?
Walienda.
Baada ya kukataa kuwa waombe laana ishuke kwa wale wanayosema urongo, wakaenda.
Ndio.
Historia ipo. Ndio nasema vitabu kama hizi jamani, tuwe nazo. Ndio maana ya kusema tununueni vitabu Waislamu, tunafundisha kitu ambacho kiko kwa meza, sio ile iko kwa kichwa yetu.
Hiyo najua, nielezee. Mimi nasema hivi, hata mimi nitakuelezea tu yenye nimesoma.
Ndio.
Wakamuuliza Yesu, anasema yeye ni neno na yeye ni roho kutoka kwa Mungu. Mtume aliwajibu na sura ya 3 aya yake ya 7.
Unaona yakawa ni kweli, si ndio? Yeye ni neno linalotoka kwa Mwenyezi Mungu na ni roho iliyotoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo wao walielewa Yesu kama alisema ni neno na akasema ni roho, na mtume akasadikisha kuwa Yesu ni roho iliyotoka kwa nani?
Hebu acha hiyo 3:7 isomwe. 3:7 Qur'an.
3:7. 3:7 haisemi hivyo. Nazungumzia mambo za haya muhakamu na mutashabihati, haisemi hivyo. Haisemi hiyo rafiki yangu. Yaani wewe utatushinda kwa Biblia, lakini ukileta hapa Qur'an, mbona tuko tu kabisa. Na Abdullah yuko hapa, unafikiri utanishinda? Haujaweka kuhani mwenyewe yuko hapa Anwar, anaitwa 004. Nyuki tushatoa, tulifuta hiyo. Sasa hivi ni Sultani rafiki yangu. Sultani 004. Wewe unafanya mchezo. Unajua sultani katika Wasomali ni yule
Inasema Ali Imran yake ni ya 7, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake zimo aya muhkam nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi ya asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihat zinababaisha kama habari za akhera, za peponi na za motoni, na mengineyo ambayo yamehusika na roho.
ndio. Ehe. Naam. Ehe. Ndio. Ya kitabu hiki. Ndio. Ambazo ehe, kama mambo akhira, ndio. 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 Ehe.
Wale ambao nyoni mwao mna upotofu wanafuata zile zilizobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi, na hakuna ajuae hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu.
Zinazobabaisha, ehe. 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 Ila Mwenyezi Mungu. Ndio.
Na wale waliozama katika ilmu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili.
Ehe. Zote. Ehe. Ila mpe. Haya Moses.
Ndio nasema yeye wakati aliulizwa Yesu ni neno, akasema ni Mungu anajua na wenye elimu. Na kama utanikosoa.
Rafiki yangu, kwenye hii aya imeulizwa sasa hii. Umetoa wapi rafiki yangu kwenye hii aya
Mimi hiyo ni ile research yenye nilikuwa nimefanya ya kwamba hapana, ya kwamba hizo aya za kwanza 83 Zilishuka wakati huo wakiongea na Najirani.
ya kanisani?
Ni ukweli hapo? Najirani hiyo wakati wa mazungumzo.
Unajua ukisema majirani, Najran, ukisema na majirani manake ni neighbors.
Najirani. Sisemi na jirani.
Sasa angalia, ndio nimesema mimi mara nyingi sipendagi kuzungumza vitu. Hii aya haihusiani. Inasema wanafuata zenye zile aya mutashabihati ni zenye kubabaisha mambo ya akhira kama mambo ya wapi? Ya motoni.
Ndio.
Sio, unaelewa? Mambo ya motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wasikha alladhina kafaru ila jahannama zumara. Wale waliokufuru watapelekwa makundi motoni, na huko kunaambiwa watakula mizakumi, watakula yani watapata punishment, watapata mikongoto, chakula chao kitakuwa mizekumi, zitakuwa maji ya shaba yenye kuchoma, yenye kukata, na punishment zinatisha, zinababaisha shekhe. Sio jambo la rahisi wewe unafikiria. Na hizo aya Waislamu wakisoma wengine ufa wakazimia kwa kule kuhofia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanakufa kwa kuogopa hizo aya. Zinaposomwa na wanaelewa maana yake, utaona wakilia, na wengine hasa hutoka roho kwa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashian mutasadian min khashyatillah. Lau hii Qur'ani ingeteremshwa juu ya milima, ungeona namna zinavyokatika vipande milima, majabali, kutokana na hofu ya Mwenyezi Mungu. Allah akasema, watilka lamthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hivi tunawapigia watu mfano ili waweze kutafakaru, lakini jini na binadamu ni sumun bukumun umyun, hawezi kusikia kitu. Kwa hivyo hapa hakuna aya ikateremka wazi walipouliza, mpe huyu 471 iko wazi kabisa, very wazi. Akajibu Mtume Muhammad, wama yantiku anil hawa, alikuwa azungumzi kwa utashi wa nafsi yake mpaka aambiwe kilicho. Wale wameuliza swali, anapewa aya, anajibu. Sababu Nabiyul Ummi hakusema kwa matamanio au kwa utashi wa nafsi yake, ni maneno alikuwa akipewa akifundishwa. Soma 471.
Enyi mlioamini, shikeni hadhari yenu.
Haina shida, hata hii si anasoma. Hii ni Yusuf. Yusuf sijui Ali ataelewa besi. Unataka gani? Hii ni ya Shakespeare. Nataka kusoma. Na huyu ni Mkristo, yule alikuwa mushrik. Lakini angalia ndugu yangu, tunakupatia kwa masharti Qur'ani.
Masharti ni gani?
Eh? Na masharti ni kuheshimu tu. Ukiweka mahali unaweka kwa respect. Lakini mwalimu anasema kuna ingine ambayo inaitwa Noble Quran ya the latest Kiingereza na ina commentary. Ni sio hii, usitupe chini. Ukimaliza kusoma unaweka juu ya kabati ama mahali tu, alafu unaendelea.
Haina ngori.
Sio ati masharti magumu, ni kuiheshimu tu, naweka mahali. Yaani ukimaliza kusoma unaiekelea mahali juu, au sio? Hiyo itakushinda.
Azari.
Sawa.
Every book should be respected.
Aya, mpe amalize, tumalizane na Moses. Na mimi nashuka kabisa. Hiyo aya yangu ya mwisho nashuka. Nazungumza na nyinyi Waislamu alafu nashuka naachia mic. Amenipeleka sana.
Inasema, Enyi mlioamini, shikeni hadhari yenu juu ya maadui zenu.
Ndio. Enyi mlioamini, 471. 400, Suratul Nisa aya 171.
171. Kwa hapo mwalimu. Inasema 171.
Ndio.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Inasema mwalimu, Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila Yaliyo kweli.
Ndio. Ndio. yaliyo kweli.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ndio. Ndio. kwa tamko litokalo Ndio. Mpe. Jibu likawa limejibika. Yeye ni neno, anaitwa Kalimatullah na anaitwa Ruhullah. Sifa zote ngapi?
Zote mbili.
Qur'ani imethibitisha.
Ndio.
Wakristo walipojibiwa hiyo, wakaona hapa hakuna haja ya ubishi, wakafanyeje?
Wakaenda.
Wakaenda. Walipoenda wakafika huko, wakajiangalia katika dhamiri zao, wakarudi wakasilimu. Na wewe unasema hujasoma, lakini kesho ile story ya watu wa Najran, kitabu huu na rafiki yangu, wale watu walikuja wakasilimu kutoka Najran. Huyo anasema hajaona, anajua tu alikuja kwa mtume, lakini kusilimu anasema kuna ile kitabu ya Waislamu. Sasa Moses, unasemaje hapo? Pengine umeshaona mlevi? Mlevi.
Mlevi.
Ukimguza hivi tu si anaanguka?
Ndio.
Sasa wewe chukua shahada hiyo, mengine utamalizia msikitini.
Nilikuwa na swali lingine moja, mawili, lakini jibu tu moja. Hii hata si lazima utumie andiko. Mimi naweza taka kukuuliza kwa nini unaona Ukristo si ukweli na kwa ama hiyo ndio swali ya kwanza, na kwa nini unaona Uislamu ndio ukweli?
Angalia, asante sana. Kwanza hata kitu logic.
Logic.
Logic hata hapa hakuna andiko.
Kwanza logic, hata tutumie logic sana.
Ukristo imeanzia pande ya Europe na Amerika, si ni kweli?
Ehe.
Uislamu ni dini aliyopewa Mtume Muhammad katika nchi ya Maka.
Ndio.
Qur'ani ikateremka kwa Kiarabu na Mtume Muhammad Mwarabu.
Ndio. Ndio.
Na baada akiwa hai, yuko hai, si eti amekufa, akatuma maswahaba hapa Afrika, Ethiopia na Somalia, unajua walipita hivyo. Kama hujafika huko bahati yako mbaya. Wakakuja hapa wakamwamini Mtume Muhammad yuko hai, akaandika barua ikaenda kwa mfalme wa Uingereza, si ni kweli?
Yeah.
Akaandika barua ikaenda kwa mfalme wa Fursi, mtume yuko hai, anaandika salamu manita balhuda, anaandika maanake akiandika alikuwa na mwandishi wake anaitwa Saidina Ali.
Ndio. Anaandika.
Kama vile rais anasomanga speech, akisoma speech tunasema speech ya nani?
Ya president ndio.
Yeye ndiye ameandika.
Hapana.
Sasa nielewe tu bana, kwa saa nyingine muge kwene mundu muge, sio nikufanulie kama mtu ambaye hajaelewa. Kwa hivyo ninaposema speech ya president, lakini kuna watu ndio wanamwandikia afanye nini? Kwa hivyo Mtume Muhammad alikuwa na katibu wake, mwandishi wake alikuwa anaitwa Saidina Ali ibn Abi Talib, ndio alikuwa akiandika salamu.
Huyo ndiye Abdullah Said.
Eh?
Abdullah Said ama sio huyo?
Ali ibn Abi Talib
Sawa,
sio huyo, alikuwa ni sahaba, ndiye alikuwa akimwandikia. So si ana dictate barua inaandikwa kwa mfalme wa Russia, mfalme wa Uingereza, mfalme wa Spain.
Okay. Ndio.
Na ndio unaona hiyo Europe ilikuwa 800 years ilikuwa chini ya utawala wa Kiislamu kabla wakuje makrusedi. Ukienda mpaka Rome kuna barua waliandikiwa na Mtume Muhammad akimwamrisha yeye, ana dictate maneno inaandikwa. Hapa Afrika tulikuwa Waislamu hata kabla watu Madina hawajakuwa Waislamu.
Ndio.
Umeelewa? Wakati hiyo mtume yuko wapi? Yuko hai.
Uko hai. Ndio.
Lakini Ukristo unakuja baada ya Yesu ameenda wapi?
Ameshakufa na
Tena haikuji na Wayahudi, inakuja na watu gani?
wazungu. Hiyo hatutakubaliana ni wazungu.
Umeona? Unaona hiyo ni ukora rafiki yangu. Yaani watu wa Yesu hawajatuletea.
Hawa wazungu umesema sana wazungu, hata nimesikia ukiambia huyu kaka yangu ni wazungu wazungu. Hawa wazungu, hawa wenye wanaongea kizungu ama ni wazungu wa gani? Juu mimi najua tu wazungu.
Wote tu hiyo rangi yao inakaa kama ya
Hata tusiwatukane, tuseme tu wazungu.
wazungu, rangi yao ile inakaa
Sasa hawa wazungu ukisema ni wazungu, ni wazungu akina nani hao?
kama Waromu wa Italy, Waingereza, Waamerika, wote ni wazungu.
Hao ndio walileta huko. Sasa hiyo ni 16th century.
Sasa nakwambia, kwani kabla ya 16th century, kwani Dr. Kraft akija, Dr. Kraft unajua yule mwanzo alikuja na Ukristo na Roman Catholic.
Huyu wa history hapa tunasema
Wa history 1885. Si alikuwa mzungu?
Ndio.
Alikuwa ametoka wapi?
Niambiwa German, sikufanya history lakini najua hiyo habari kidogo kidogo.
Alikuwa ametoka Germany. Ni kweli alikuwa ametoka, huyu anajua. Na wakaenda Tanzania.
Nimeona.
Sasa inakuwaje Mjerumani anatuletea dini ya Yesu? Inaingia kwa akili.
Shida hiyo, shida mimi naweza ona shida kama yeye ndiye ameanzisha, unaona? Lakini sasa karne ya 18 tayari Ukristo huko.
Kwani subiri, kwani nani alianzisha Ukristo? Ukristo ulianzia mahali alizaliwa Yesu Bethlehemu au Yerusalemu, au Ukristo ulianzia nje ya Yerusalemu ya Bethlehemu?
Ndio. Wanafunzi wa Yesu ndio
Ngoja nakuuliza swali. Ukristo ulianzia wapi?
Huko tu Yesu alikuwa Jerusalem.
Wapi? Ehe.
Wanafunzi wake wakaanza kwenda
Ndio walikuwa Wakristo. Mpe huyu, wewe unalala, wewe unalala. Matendo ya Mitume, chukua imprimanto nikufundishe, nikutoe takataka. Wewe unatuletea kitu ya upagani, unatuambia ulianzia huko. Unanichelesha. Changamka mwalimu, imprimanto 11:26, nipigie maelezo. Nipigie maelezo. Moses, mimi nataka shahada tu. Asitaki kitu kingine kwako, shahada tu basi. Changamka mwalimu, Matendo ya Mitume 11:26, alafu upige maelezo.
11:26 inasema mwalimu,
Ndio.
Hata alipokwisha kumuona
Hata huyu Sauli nani alipomwona Barnabas, alipomwona Saul ambaye alikuja kuvalishwa Paul,
akamleta Antiokia.
akamlete Antiokia. Mpe Antiokia iko wapi?
Yesu ndio niambie tu.
Mwambie ndugu yako akwambie. Kwa Greece.
Amesema Greece.
Haya, mpe amalize.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Na kanisa ndio. Ehe. Ndio. Kwanza mpe. Wanafunzi wanaitwa kwanza wa Kristo wapi?
Antiochia.
Nani na nani walikuwa? Barnabas na nani? Na Paul ambaye alikuwa anaitwa Saul.
Na Sauli na Paulo Saul
Wakati huo Yesu ako wapi?
amesha kufa na akafufuka.
Miaka mingapi baada ya Yesu na Paulo? Baada ya Yesu kwenda mbinguni, Paulo alikuja miaka ngapi baada ya Yesu kwenda mbinguni?
30 hapo, 40 hapo.
40 hapo. Inasemekana between 30 to 60, between hapo.
30
Ndio Ukristo unaanzia wapi?
Ndio.
Antiokia ambaye ni wapi?
Greece.
Ambaye iko wapi? Europe.
Ndio.
Mpe huyo usikie. Tena Ukristo wenyewe wa wapagani. Alafu wewe unakuja kutuambia Waislamu takbiri. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kabla sijasoma hii Waislamu, maelezo ya imprimanto hapo chini.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia
Jino hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Mpe. Kwa hivyo ni jina la kufanyeje?
Na kupangwa.
Unajua kupanga?
Yaani
Kubuni kitu ambacho kimebuniwa. Is an innovation, kitu ambacho kimebuniwa. Na Paulo na Barnabas ambaye hawakumuona Yesu walikuja miaka 30 Yesu ashaenda mbinguni. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni ukweli. Hebu wewe nikuulize tu kiukweli. Yesu alikuwa Mkristo?
Siwezi sema yes. Hapana.
Hapana. Mtume Muhammad ndio amekuja na Qur'ani na akatuletea na dini ya Uislamu. Alikuwa Muislamu?
Nimesikia watu wakisema
Alikuwa Muislamu?
shahada.
Hakukuwa.
Tasema alikuwa.
Alikuwa eh? Sasa huwezi kusema kwa sababu yeye ndiye ameambiwa na anaambiwa uwe wa kwanza katika wanaofanyeje? Wanaosilimu.
Oh, najua hiyo haya.
Sijui kama umenielewa. Unajua kuna mambo mengine ya subiri, kuna mambo mengine ya kijinga.
Kidogo kwanza hapo.
Na mtu akileta ujinga anakuanga, sisemi wewe, nasema kuna mambo mengine ya kijinga.
Ndio.
Mfano, tuna mtu anaitwa William Ruto. Ni nani?
Ni president hapa Kenya.
Ni president. Ni Mkenya, ni Mganda?
Ni Mkenya.
Saa hii ndugu yangu akitaka kwenda kununua kitu supermarket, anaweza kupanga laini?
Hapana.
Kwa nini? Kwani yeye si Mkenya katika Wakenya wengine? Na mimi na wewe tukienda supermarket tunaweza kupanga laini?
Ndio.
Tunaweza ruka watu?
Hapana.
Hapana. Kwa nini na yeye na rais ni Mkenya, mimi ni Mkenya, wewe ni Mkenya, lakini yeye anapewa privilege?
Ni hiyo cheo yake.
Ni hiyo cheo yake. Kwa hivyo Mtume Muhammad ana cheo.
Ndio.
Kati ya Ruto na Mtume Muhammad nani ana cheo zaidi?
Nitasema Muhammad.
Au usiseme ni kweli, Uislamu takbiri. Yeye ana cheo kwa sababu yeye amepata ujumbe kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Na ana wafuasi bilioni ngapi?
2.
Wale wako hai. Ruto anatawala wa Kenya milioni ngapi?
Ndio maana nimekubali.